Ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Atavikwa vizuri sana, taji badala ya miiba, kweli tokeo la fahari. Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kwa furaha wakubali wenye mavazi ya harusi, tuwaheri tukimridhisha na Bwana. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kutakuwako na utengo, watalia waliomwasi, cha kutisha kitambo kile, Kristo ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Mfalme utupe neema, sisi tunapokungojea, tusiogope kukuona ujapo Bwana. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umwema, umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Asante kwa kutupatia sabato ya leo, sabato takatifu. Tunapoingia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu ambacho Suleimani aliandika, ambacho Kristo ulimtumia kwa uwezo wako akiandika kiweze kulenga kipindi cha mwisho. Baba, tunakulilia kuwa nasi, tembea nasi kwa hii sabato, tutumie kwa utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakitimizwa, yote uliyokusudia zidi kutendeka, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Naomba niwakaribishe kwa fundisho la jioni ya leo tunapoangalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambacho Mungu asoa amekusudia kisomwe. Maana Yesu anasema hivi, kitabu ni kile cha Mathayo. Kisoma Mathayo 24 mstari wa 14, kuna injili ya milele ambayo inafaa itangazwe ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Na injili ya milele Kristo anakusudia inapohubiriwa watu wake waweze kuielewa kabla historia ya dunia ifungwe. Hapo enda kitabu cha Mathayo 24:14 inasema tena,
Tena habari njema ya ufalme
Mathayo inasema tena habari njema ya ufalme wa Yesu Kristo itahubiriwa katika ulimwenguni kote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Unajua Kristo anasema kuna ujumbe lazima uhubiriwe, lakini akasema kwanza ule ujumbe kuna mahali unafaa uanzie. Unaposoma kitabu ni kile cha Mathayo 24:15 anasemaje?
Inasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo Yesu anasema hapo tutakapoona uasi duniani, hapo tutakapoona chukizo la uharibifu lile
lile lililonenwa nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
limesimama. Asomaye. Kristo anasema tuanzie kitabu cha Danieli, si ndio?
Naam.
Unaona Danieli anapoandika anaambiwa atie muhuri kitabu chake, Danieli 12 mstari wa 4, maana inalenga kipindi cha mwisho, anaambiwa afunge kitabu chake. Lakini sikia Danieli 12 mstari ni ule wa 4.
Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Yafunge uka hata Danieli anaambiwa aandike, afunge kitabu maana kitasoma kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Na akaambiwa maana umeambiwa ufunge, kuna kitabu kitaandikwa baadaye na mitume, maana manabii ndio waliandika, mitume wataandika hicho kitabu, na wanapoandika hicho kitabu Biblia inasema ya kwamba kitaanza kufunua kitabu cha Danieli. Ufunuo 22 mstari wa 10. Yohana wa Patmo anaambiwa sasa hakuna kufunga, ni wakati wa kufungua, maana mwisho ule Danieli aliyotabiri umefanya nini? Umefika. Soma andiko.
Inasema akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Maliza. Anaambiwa asiatie muhuri maneno wa kitabu hiki, maana wakati umefanya nini?
Umekaribia.
Danieli aliambiwa funga, Yohana anaambiwa fungu.
Fungua.
Sasa ndio tukaambiwa itafika mahali kukuwe na shida katika dunia. Unaporudi kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza anatutangazia kuna kipindi cha taabu kinakuja duniani. Hebu soma pale kwa haraka.
Inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana watu wake, na kutakuwa na wakati wa taabu
Maliza. Asimamaye. Soma. Yaani Biblia inasema kuna kuja kuwa na wakati wa taabu, mfano wake haijai kuonekana tangu ilipokuwa yako nini?
taifa.
Taifa. Kuna shida inakuja duniani. Lakini Kristo akasema hivi. Kitabu cha Danieli yes kisomo, kitabu cha Ufunuo kisomo, lakini tunaposoma kuna shida inakuja duniani. Watu watajaa dhambi. Hebu sikia Timotheo ni wa pili mwalimu wangu. Timotheo wa pili 3 soma mstari wa kwanza. Inasema kuna shida inakuja duniani, lakini itafika mahali watu waanze kumsahau Mungu na wajiriwe na mabaya na dhambi. Soma kitabu cha Timotheo ni wa pili 3 mstari ni ule wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Soma andiko.
Inasema lakini ufahamu neno hili
Sasa Paulo anatuonya na kutuambia tufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho
ya kuwa siku ambazo Danieli alitabiri, siku za mwisho
kutakuwako nyakati za hatari.
itakuwa ni nyakati za hatari, si ndio?
Naam.
Kutakuwa na shida duniani, si ndio?
Naam.
Hatari itakuwaje? Mstari wa pili.
Inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana.
Maliza. Safi. Sasa inaonyesha dhambi itakayokuwa ndani ya nyoyo za watu, na wengi watakuwa wanakaa ndani ya kanisa wakidhani wanautaua, wanafanana na Kristo, lakini wamekana nguvu ya Yesu. Soma mstari wa 4 pale.
Inasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa,
Endelea. Safi. Endelea. Sasa Yesu anasema watakuwa na mfano wa Kristo, wenye mfano wa utauwa,
lakini wakikana nguvu zake za Kristo.
wakikana nguvu za nani? Lakini watu kama watu kaambao tujiepushane nayo, si ndio?
Naam.
Lakini sasa sikia, Danieli ametabiri siku za mwisho zitakuwa nyakati za nini?
Za hatari.
Dunia itakuwa na shida, itakuwa imejaa dhambi. Lakini sasa Danieli alituonyesha, tunaambiwa tusome Danieli na Ufunuo, lakini Biblia yote inazungumzia Kristo. Tuko pamoja na mpango wa ukombozi. Na Biblia yote, kila neno lilo ndani ya Biblia linafaa lisomwe, si ndio?
Naam.
Soma kitabu cha Timotheo hiyo hiyo wa pili 3 mstari ni ule wa 16, inasemaje?
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko kwa Biblia lenye pumzi ya Mungu na nini?
lafaa kuwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadhibisha katika haki
Safi. Kila andiko lenye pumzi ya nini?
ya Mungu.
Linafaa kwa mafundisho. Ndio unaona kitabu cha Wimbo Ulio Bora tukaambiwa wakati dunia itakapojaa dhambi ambayo Danieli alitabiri na Ufunuo, tuanze kuimba wimbo. Kitabu ni kile cha Deuteronomy, wana wa Israeli ambao wametolewa na Nabii Musa kutoka nchi ya Israeli, Misri, wanaenda nchi ya Kanani mahali waliindiwa. Biblia inasema itakuwa kutakuwa na shinda na watu waanze kumsahau Mungu. Tufanyeje?
Deuteronomy 31 verse number 21. Nasemaje?
Tena itakuwa wakisha kujiliwa na mambo maovu mengi
Wakati dunia itajiriwa na mambo maovu mengi, safi.
na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi.
Wakati dunia itakuwa na dhambi na kuwa na mashaka na Mungu. Najua kipindi tunachoishi ndio watu wamekuwa na mashaka mpaka na kuwa na shaka na Kristo kuwa Mungu. Unaona leo watu wanadhana na wanakuwa na shaka na kusema Kristo hawezi kuwa Mungu, anamkataa. Ndio unaona Yesu akasema wakati tutakuwa na mashaka na Mungu, tuanze kufanya nini?
Kuimba wimbo.
Tuanze kuimba wimbo. Kila kizazi kimekuwa na wimbo wao. Hata wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri wakafika jangwani, wakaanza kumsahau Mungu, waliimba wimbo wa experience ambao Miriam alipiga wimbo wa Musa. Nasi tunaenda kuimba wimbo wa Musa na mwanakondoo mbinguni. Lakini kabla tufike pale, kuna wimbo wetu ambao kipindi cha mwisho tunafaa tuimbe. Na ndio Kristo akatuambia wakati wana wa Israeli watajiriwa na mashaka kipindi cha mwisho, na ambao Israeli wa kimwili, wa kiroho ni sisi. Wa kimwili walijiriwa na mashaka, lakini sisi tunaambiwa tuimbe wimbo. Sasa Israeli wakaimba wimbo wao. Na ndio unaona wana wa Israeli ili watolewe nchi ya Misri, Biblia inasema ya kwamba ilibidi kwanza Mungu ainue watu watatu ili watolewe katika nchi ya Misri. Ilibidi Mungu ainue watu watatu, na akainua mtu wa kwanza anaitwa Musa. Ndio unaona wana wa Israeli walikuwa watolewe katika nchi ya utumwa. Maana unaposoma kitabu ni kile cha Kutoka 19 mstari wa 4, ilibidi Mungu atoe wana wa Israeli kwa haraka katika Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Tuko pamoja? Ndio na Mungu anasema ya kwamba Kutoka 20 sasa pale mstari wa kwanza. Mungu anasema hivi na kutangaza, anasema hivi.
Inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Safi. Nilia. Basi endelea.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anatangaza, anaambia watu, anaambia wana wa Israeli, mimi ndio nilikutoa Misri na niliahidi na kupeleka katika nchi ya ahadi Kanaan. Ndio na wana wa Israeli walikuwa watoke Misri waende wapi?
Kana.
Kanaan. Tuko pamoja? Walikuwa watolewe Misri wapelekwe Kanaan. Lakini ili watoke kutoka Misri kwenda Kanaan, Biblia inatuambia ilibidi Mungu ainue watu watatu watakaoongoza wana wa Israeli watolewe Misri kwenda wapi?
Kana.
Akainua watu watatu. Kitabu ni kile cha Mika 6 mstari ni wa 4, mwalimu wangu. Mika 6 mstari wa 4. Unajua ile fundisho tutalisoma sana kwa makambi ambayo tunaenda kukaribisha watu makambi ya New Valley kuanzia tarehe 13. Kesho kanisani Sabato, maana ishaingia, tutakuwa na fundisho la kuhusu Samson. Kwa nini Samson ainuliwe katika Biblia? Na Samson ana fundisho gani kwetu kipindi cha mwisho? Lakini jioni ya leo tunataka kuangalia kwa nini kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambao tunaguzia kidogo na tukiwaambia zaidi, maana Songs of Solomon iko na chapters 8. Tutazisoma sana kwa makambi. Tujue je, maana imeonyesha historia kanisa mahali limetoka na mahali linaendea. Sasa Kristo ana mpango gani? Ndio na Mungu ili atoe wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda Canaan, ilibidi ainue watu watatu. Kitabu ni kile cha Mika 6 mstari ni ule wa 4. Soma andiko.
Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri
Hii. Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri.
na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa,
Mungu alipandisha wana wa Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri awakomboe kutoka katika nchi ya utumwa.
nami naliwapeleka Musa,
Biblia inasema ya kwamba aliwapeleka mtu wa kwanza nani? Wa pili na watatu.
Haruni na Miriamu.
Akainua watu watatu ili waongoze wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda wapi?
Kana.
Na unajua tunaambiwa katika roho ya unabii safari ya wana wa Israeli ni safari ya watu wa Mungu kipindi cha mwisho. The journey of the Israelite in the wilderness is the journey of God's people, Seventh-day Adventists, from the world to the heavenly Canaan, mahali Mungu anatamani kutupeleka. Na kama tutatolewa nchi ya Misri duniani, maana wana wa Israeli walitolewa Misri kupelekwa Canaan. Lakini watu wa Mungu tunaambiwa hivi, kitabu kinaitwa Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa CCH. Counsels for the Church, page 58, paragraph 4. Inasema hivi, God has called his church. Mungu ameita kanisa lake kama vile alivyoita wana wa Israeli kipindi cha mwisho, kipindi kile cha Musa. God has called his church in this day as he called the ancient Israel. Ameita kanisa lake kipindi cha mwisho kama alivyoita wana wa Israeli to stand as a light on earth, ili kanisa lisimame kama nuru duniani. By the mighty cleave of truth, kupitia ujumbe ambao amepatia kanisa lake. Maana wana wa Israeli walikuwa watolewe katika nchi ya Misri wapelekwa Kanaan, si ndio?
Naam.
Sasa Kanisa la Mungu linafananishwa na wana wa Israeli ambao Mungu aliwatoa katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Amepeleka wapi?
Kana.
Sasa hata wana wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu aliloliinua, kanisa la Adventista Sabato, tunaambiwa Mungu ameliteua kama alivyoteua wana wa Israeli. Na ndio Biblia inasema hivi, kitabu ni kile cha Petro ni wa kwanza. Twende pale kwa haraka. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Soma kwa haraka ndio uone. Mungu ameteua kanisa lake kama alivyoteua wana wa Israeli, ukuwe ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watangaze fadhili za Mungu aliyetutoa katika giza, tuweze kutangazia watu nuru. Soma kwa haraka.
2:9. Inasema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Safi. Endelea. Safi. Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Neema itakayowafikia kina nani?
Sisi.
Sasa hapo hapo nataka uruke 3 enda mstari wa 9 nayo pia. Usome unasemaje?
3:9 Inasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu.
Enda Petro wa pili 2 mstari wa 9. Ndio nataka uelewe, Mungu anasema kitabu cha Roho Nabii ameita wa kanisa lake kipindi cha mwisho kama vile alivyoita wana wa Israeli wakuwe nuru duniani, si ndio?
Naam.
Lakini atawaanulia nini ili wasaidie wapeleke ujumbe duniani? Wana wa Israeli ili wapatiane ujumbe wafike Canaan, aliinua watu watatu, Musa, Aroni na nani? Na Miriam, si ndio?
Na Miriam.
Haya, soma pale kwa haraka.
Inasema 2:9. Inasema basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Maliza. Safi. Mungu amejua kuwateua watu wake. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio ameteua kanisa lake na akaliweka. Lakini anasema hivi, kama alivyotoa wana wa Israeli ndivyo atakavyotoa watu wa Mungu. Ninaona wana wa Israeli walikuwa watolewe Misri. Na Misri yetu kipindi cha mwisho kwa watu wa Mungu ni duniani, si ndio?
Naam.
Na tunapelekwa katika Kanaani ya mbinguni ambayo Mungu amekusudia kutupeleka. Lakini ili atupeleke, Roho Nabii anatuambia ameamua kutupatia ujumbe ambao inaitwa the mighty cleave of truth, ukweli wa ajabu ambao Mungu alituteua nao. Ujumbe wa malaika wangapi?
Kwanza.
Roho Nabii anasema by the mighty cleave of truth the messages of the first, second and the third angels, he has separated them from the churches and from the world to bring them into to sacred nearness to himself. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa Mungu amewateua kwa ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza, wa pili na wangapi?
Wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio unaona wakati wana wa Israeli walitolewa, tunaambiwa kwamba walikuwa watolewe nchi ya wapi?
Misri.
Misri. Walikuwa watolewe na watu watatu. Mtu wa kwanza kusimama anaitwa nani?
Moses.
Musa. Ndiye akapatiwa ujumbe. Amri ngapi?
10.
Amri 10. Amri ngapi?
10.
Amri 10. Mungu akapatia Musa amri 10 pale mlima Sinai. Akaeka agano na wana wa Israeli katika mlima Sinai. Na ndio unaona ya kwamba alipoweka lile agano akawapatia mbao mbili za ahadi. Tuko pamoja?
Naam.
Na akajua kama wao ni watu wake, ilibidi kwanza wapatie mbao mbili. Akainua Musa aliyepatiwa nini?
Amri.
Amri, si ndio?
Naam.
Sasa kama Musa ndiye aliinuliwa apatiwe amri, kanisa la Mungu lilipatiwa nini iwapeleke katika Kanaani ya mbinguni? Ujumbe wa malaika wa kwanza. Musa akasimama kama malaika wangapi? Revelation, twende pale. Revelation chapter 14 verses number 6 inasemaje?
Inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu
Hii. Kisha nikaona, and I saw another angel, akaona mjumbe mwingine akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mae. Maliza. Endelea. Safi. Musa anasimamia ujumbe wa malaika wangapi?
Wa kwanza,
Maana ujumbe wa malaika wa kwanza unasema mcheni Mungu.
Mungu,
Sasa kumcha Mungu kazi yake ni nini? Kitabu cha Deuteronomy chapter 6 verse number 2.
upate kumcha Mungu na kushika amri zake.
Na kumbe ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha watu kwa nani? Kwa Musa. Ujumbe ambao wana wa Israeli walipatiana agano katika mlima Sinai, wakapatiwa waweze. Ndio unaona leo nabii anasema kwamba Mungu amekata kanisa la Mungu Adventista wa Sabato Toka katika dunia na akawateua. Ndio unaona Kristo anasema hivi, yeye ndiyo njia. Twende kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 kwa haraka. John 14 verse number 6.
Inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Inasemaje? Kristo anasema mimi ndimi njia na nini?
kweli na uzima.
Moto.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila Kristo anasema ako na hatua tatu. Ndio unaona akatupatia hatua tatu za kutukomboa, si ndio?
Naam.
Na akasema kama tutatolewa duniani lazima tukatae pia hatua tatu za dunia, si ndio? Hatua gani ya kwanza? Waraka wa kwanza Yohana, mwalimu wangu. 2 mstari wa 14 inasemaje? Ungesoma 15 ndio nzuri. Msiipende dunia
Inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala maana ku
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
safi kilichomo, yani tamaa.
Inaendelea kusema, maana kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Endelea. Safi. Bali ndio Mungu akainua kanisa lake, akainua Musa. Ujumbe wa malaika wangapi?
Wa kwanza
Ukaanza kupatiana kutoka mwaka wa 1798 na ukahubiriwa mara ya kwanza mwaka wa 1840 na William Miller alipoanza kutangazia watu ujumbe, inaitwa the Millerite Movement. Tuko pamoja? Sasa Mungu amekuwa akiinua, lakini baadaye akainua pia Harun ambaye aliinuliwa aongoze pia wana wa Israeli awatoe katika wapi?
Misri.
Misri. Lakini sikia baraa mahali inaingilia. Aaron anasimamia nini kwa kanisa la Mungu? Maana Aaron aliwekwa kama kuhani au kuwe anafanya upatanisho kati ya wana wa Israeli na nani? Na Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa Aaron alifanya nini? Ndio tujue ujumbe wa malaika. Yaani Aaron anasimamia nini kwa kanisa la Mungu kipindi cha mwisho?
Cha mwisho.
Aaron alifanya nini? Kutoka 32 mstari wa kwanza. Sikia. Mungu aliinua wana wa Israeli na akawaambia hivi. Ukisoma Kutoka 16 akawapatia sabato yao na akawaonyesha ibada ya kweli. Maana Musa anapoinuka, kidogo turudi kwa Musa kidogo. Musa anapoinuka anaambia wana wa Israeli amri 10 ndizo hizi, na amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato fanya nini? Na akapatiana amri 10, akaambia ujumbe malaika wa kwanza urudishe watu kwa ibada ya Mungu wa kweli.
Itakase kwa kweli.
Na pia ujumbe malaika wa kwanza uonyeshe watu amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sijui kama tuko pamoja mpaka pale. Ndio unaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Musa akapatiana akawaambia wana wa Israeli, leo mjue, Kutoka 16 anawaambia leo ni Sabato, Kutoka 16:25. Soma pale kwa haraka. Akawaambia leo itakuwa ni Sabato, wakafundisha Sabato ya kweli ya Mungu. Musa alipopanda mlimani siku 40, maana Mungu anachukuanga siku 46, yaani miaka 46 kusimamisha kanisa lake, si ndio? Musa akapanda siku 6 na siku 40 akakuwa mlimani. Wakati ako pale mlimani, Biblia inasema Aaron anainuka. Na anapoinuka, badala ya kuonyesha watu na kuongoza kwa mpango wa Mungu, anaanza kuwaondoa. Haya, soma andiko pale kwanza.
Ya Musa.
Kutoka 16:25.
Inasema, Musa akasema,
Musa akatangazia watu akasema hivi,
haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
maana ni nini? Musa alitangazia watu leo ni sabato ya nani?
Ya Bwana.
Lakini sasa sikia, Harun anapoinuka, Musa akiwa mlimani akaanza kuondoa watu kwa mpango wa Mungu. Kitabu ni kile cha, twende kitabu ni kile cha Kutoka 32. Kutoka 32, piga hatua mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, kutufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo
Endelea. Safi. Maliza. Kwa maana Musa huyo
aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
hatufanye. Maliza.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu.
Endelea. Musa alipoenda mlimani, wakati Mungu anatamani kusimamisha kanisa lake, ndio naona tunaambiwa kwamba Aaron akaambia kuambia watu, vunjeni pete za dhahabu zilizomo.
Inasema, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Safi. Endelea. Safi. Endelea.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Endelea. Safi.
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha
Safi. Safi. Harun akaanza kutengeneza sanamu ya nini?
ya ndama.
Sanamu ya ndama. Akaanza kuinua ibada ya sanamu, ibada tofauti kinyume na Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
Naam.
Akaanza kuondoa watu kwa mpango wa Mungu.
Wa Mungu
Sasa maana amri ya kwanza katika amri za Musa alipatiana na utaratibu wa Mungu, inasema usiwe na Mungu mwingine ila Mungu wa mbingu na usijongee sanamu.
wa mbinguni.
Sasa Harun akaanza kuondoa watu kwa mpango wa Mungu, na alipoanza kuwaondoa, soma andiko.
Inasema nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliye kutoka katika nchi ya Misri.
Safi. Endelea.
Naye Haruni alipoona jambo hili,
Harun alipoona jambo hili akasema hivi.
akajenga madhabahu mbele yake.
Endelea.
Haruni akatangaza akasema,
Haruni akatangazia watu akawaambia hivi, rudia, itakuwa.
kesho, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Harun akaanza kuondoa watu kwa mpango wa Mungu. Musa anasema leo ni Sabato, Harun anasema akaanza kuondoa.
Kesho.
Swali ni je, Harun anasimamia nini? Tunaona ni ujumbe. Harun akaanza kuleta confusion, ujumbe wa malaika wa pili. Ndio tunaona confusion, Babeli imeanguka. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Safi. Moja. Endelea. Safi. Ndio unaona Harun anasimamia Babeli, na Babeli ambayo tunaangalia iko Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Kwa haraka, soma kwa haraka.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake.
Wenye. Endelea. Njoo. Nitakuonyesha. Aketi. Ambaye Endelea. Akaleta mchanganyiko Babeli, system badia katika Israeli. Aaron. Niona kanisa la Mungu kama litakuwa nuru duniani, lazima liinue ujumbe wa malaika wa pili likisema Babeli imefanya nini?
Imeanguka.
Lisikuwe kama Harun. Swali na baki, maana waliinua wajumbe watatu. Wa kwanza alikuwa ni Musa ambaye anapatiana ujumbe wa malaika wa kwanza. Wa pili ni Aaron ambaye anainua ujumbe wa malaika wa pili. Sasa Miriam anasimamia nini? Miriam anasimamia nini?
Nini?
Haya, sikia, maana Miriam aliinuliwa, lakini Miriam alipiga wimbo na watu wakaimba the song of experience, ndio?
Naam.
Ndio unaona sasa katika Babeli ya mwisho. Haya, sikia sasa mahali tunaenda polepole. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa Miriam atasimamia nini? Na hapo tutakuja polepole. Nafikiria tunamalizia hapo maandiko mawili matatu, tumalizie hapa tukukaribishe makambi, ndio hii fundisho linaenda kushika kanisani ndani. Tuko pamoja? Sasa Miriam anasimamia nini? Miriam alipoinuka alikuwa na shida na mke ambaye Musa alioa. Kitabu cha Numbers chapter 12, twende pale kwa haraka. Miriam alikuwa na shida na mke ambaye Musa alioa. Soma kwa haraka.
Inasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa.
Endelea. Kumbe shinda ya Aaron na Miriam ni shinda moja. Wako na shinda na nini?
Na mke.
Na mke ambaye Musa ameolewa naye. Tuko pamoja?
Naam.
Kama mke wa Musa alikuwa ni shida, si ndio?
Naam.
Musa ni mfano wa Yesu, si ndio? Sasa mke wake si ni kanisa?
Naam.
Sasa Musa, Aaron na Miriam walikuwa na shida na kanisa la nani? Na ndio naona ujumbe wa malaika watatu unasimamia Miriam, ambayo Mungu anatuonya kuhusu dhidi ya ibada ya mnyama. Soma kwa haraka Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11.
Inasema mstari wa 9, na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu.
Na mwingine soma. Endelea. Huyo Ndio naona ibada, ujumbe wa malaika watatu unatuonya dhidi ya mke mwingine, tusimukatae Kristo. Tuko pamoja?
Naam.
Maana mke wa Kristo ni kanisa. Sasa ndio naona alikuwa na shinda na mke ambaye Musa ameolewa na. Ndio tunaonywa dhidi ya mke. Tuko pamoja?
Naam.
Ibada ya sanamu, ibada ya mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa, maana atakayekubali. Ndio ujumbe huo, ndio tunaambiwa katika kitabu kinaitwa Christ Object Lesson page 127 ama 128, inasema in every age, katika kila kizazi there is a new development of truth. Tuko pamoja? Na ninasema kwamba a message of God to his people of that generation, the old truth are of essential, lakini new truth is not independent of the old. Tuko pamoja? Sasa kuna nuru ambayo Mungu anatupatia, ndio tunaambiwa tuimbe wimbo wetu wakati mashaka itakuwa duniani. Na ndio nataka tuanze kuangalia baadaye wimbo ulio bora, the prophetic song of songs. Inahusu nini? Maana ukiangalia ni kanisa la Mungu. Kristo ananena na mkewe, na ambao ndio tunaenda kuangalia. Ndio unaona Kristo anatuita. Na anatuambia hivi katika kitabu kinaitwa Thought on Mountain of Blessing, page 49, paragraph 2, the divine beauty of his character of Christ Of whom the noblest and most gentle among men are but a faint reflection, of whom Solomon by spirit of inspiration wrote. Ninaona Solomon ni mfano wa Yesu. Solomon ni mfano wa Yesu. Na Solomon ni mfano wa Yesu. Kristo ametuandikia wimbo wetu unaolenga kipindi cha mwisho. Naona Kristo analilia kanisa lake, anatamani kulitia muhuri. Lakini anapoliangalia kanisa lake lenye linaenda kutiwa muhuri, wimbo ulio bora, tunapomaliza pale 8:6 na usome 8:8 kwa haraka. Songs of Solomon chapter 8 verse number 6. Kanisa lake ambalo linalia litiwe muhuri, Kristo analiangalia aliko tayari. Ndio Kristo anatuita tuanze kuimba wimbo wetu unaolenga kipindi cha mwisho. John, wimbo wetu unaolenga kipindi cha mwisho.
Ya mwisho.
Soma kwa haraka.
Inasema, nitie kama muhuri moyoni mwako,
Nitie kama muhuri. Kanisa linaomba litiwe muhuri. Anasema nitie kama muhuri moyoni mwako.
kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti.
Maliza. Kwa maana upendo wa Kristo una nguvu kama nini?
Mauti.
Lakini upendo wa Yesu anapoangalia kanisa lake lenye ako tayari kulitia muhuri, ambao ni kama wana wa Israeli ambao aliwaangalia kama shamba la mizabibu. Bandara Desire imeanza kwenda kinyume na nani? Analiambia hivi. Songs of Solomon chapter 8 verse number 8.
Inasema kwetu sisi
We are kwetu sisi.
tuna umbu mdogo
Anasema we have our little sister and she has no what?
wala hana maziwa.
Hana maziwa. Ukiangalia katika mwanamke ni kanisa, ana maziwa, amebarikiwa nayo na Mungu, si ndio?
Na
Na ukiangalia Biblia inasema Petro kwanza 2:2, kama watoto wadogo yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshi. Na ukisoma Timotheo wa kwanza 3:15, Timotheo wa pili 3:15 inasema na ya kuwa tangu utotoni nimejua maandiko matakatifu.
goshiwa matakatifu.
Anaangalia kanisa aliko tayari kuolewa na Kristo anaporudi. Ndio Kristo anatuita, anatuambia tuanze kuimba wimbo wetu, maana unalenga kipindi cha mwisho. Ndio unaona ya kwamba kuna uzuri wa kusoma kitabu cha wimbo ulio bora, maana like every other one, God's good gift is entrusted to the keeping of his humanity. Marriage has been perverted by sin. Ndoa imekuwa imejaa dhambi, imeharibiwa kwa sababu ya dhambi, na hata ndoa ambayo Kristo anatamani kuwa kanisa lake imeharibiwa na dhambi. Ndio unaona Kristo anatamani tumkubali, na anatamani kuweka agano na sisi, na wataka umkubali. Kristo anawaita. Anasema hivi Ufunuo 22 mstari wa 17, Roho na bibi harusi wanasema njoo, na atakayesikia anasema njoo. Tunapoingia katika hii Sabato, tungeomba Mungu atusaidie, atuonee huruma na neema zake. Tunaposoma hii kitabu kitusaidie kuwa na tabia ya Kristo, tukijiandaa kurudi kwake mara ya pili. Mungu amani atubariki.
Amen.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Asante kwa maana jinsi ulivyoita wana wa Israeli kutoka Misri, ukainua Musa, Haruni na Miriam watangaze fadhili zako duniani. Umeinua pia na sisi kama kanisa lako kipindi cha mwisho. Tutangazie dunia, ukatupatie ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na unatamani pia utie nguvu kupitia malaika wa nne ili kazi imalizike duniani. Tunapoingia kipindi cha taabu duniani, Kristo nakulilia tusaidie katika Sabato. Hebu tuhekimishe na utune utuhifadhi, ili Kristo unapotembea na sisi tukuone tu jinsi ulivyo, na uzidi kutuandaa kwa ufalme wako. Mapenzi yako yazidi kutimizwa, neema yako izidi kututosha, izidi kutuhekimisha na kutulinda, kutuhifadhi. Asante kwa yote, asante kwa kutulinda na kutuhekimisha. Baba na Mungu tupendaye, saidia msikilizaji ambaye ametusikia kupitia mtandao, majirani ambao wametusikia, hata nasi tunapokuwa tukinena ujumbe katika hii nyumba, tusaidie, tusamee mahali tumeenda kinyume. Zidi kututia nguvu na uzidi kutuhekimisha zaidi na zaidi, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.